Haya, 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 abandu banje mulembe, Kakamega hoye! Wakulima hoye! Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Profesa Kindiki, ndugu yetu Speaker of the National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, ndugu yetu Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi, viongozi wote ambao wamekuja hapa siku ya leo, Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwanza ningependa kutambua wazee wetu. Waswahili wanasema palipo wazee hapaharibiki neno. Tuko hapa na Wanga Council of Elders, tafadhali msimame ili mpunge mkono kwa rais. Asanteni sana, hawa ni Wanga Council of Elders. Asante. Mheshimiwa Rais, nakushukuru vile umekuja hapa siku ya leo. Najua wewe ni rais wa kusema na kutenda. Ulikuwa hapa tarehe 1 mwezi huu tukiwa pale stadium kwa Governors Cup, na ukasema utarudi Kakamega before end of January. Amerudi hajarudi? Wacha tupigie rais mkono. Asante. Mheshimiwa Rais, nakushukuru vile umekuja siku ya leo, vile umeitikia mwito wa viongozi wa hapa kuja kuzuru Western Region kwa shughuli ya maendeleo. Na leo ni siku ya kihistoria hapa Mumias kwa sababu vile ulitangaza ya kwamba utaleta bonus, kuna wale wakora wengine wanasema rais anapanga na governor kuja kulipa wakora. Nyinyi ni wakulima ama ni wakora? Wacha nione wakulima ambao wamekuja hapa kwa mikono tena. Asante Mheshimiwa Rais, hawa ni wakulima halisi ambao wameleta miwa hapa, na wale matapeli ambao wanasema tumekuja kulipa wakora waweze kushindwa. Sawa sawa. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa sababu jambo ambalo unaenda kufanya siku ya leo ni kihistoria na itasaidia wakulima wetu kupanda miwa nyingi sana hapa. Mumias Sugar is the economic level of this region, na vile umekuwa na shughuli ya kufufua hii kampuni yetu, sisi kama viongozi we want to appreciate you na tunakushukuru sana. Wakulima wameongea hapa jambo la mbegu na mbolea. Tunaomba ile mbolea national government, Mheshimiwa Rais, tuweze pia kuletea wakulima wetu wa miwa hapa. Shina bwene. Na pia tukileta mbegu, I want to assure you next year mambo ya bonus will be more than double tukuja hapa tena mwaka ujao. Na mimi nashukuru sana kwa sababu umetilia mkazo shughuli ya kufufua kampuni yetu ya Mumias. Mambo ya ethanol, Mheshimiwa Rais, I want you to take time ili pia ufufue the ethanol plant kwa sababu itasaidia vijana wetu hapa kupata kazi ili pia waweze kujimudu kimaisha. Jambo lingine Mheshimiwa Rais ni cogen. Hizi factory zote zikifanya kazi, na mimi nataka kuomba management of Mumias, we must give priority vijana wa hapa kupata kazi hapa. Sawa sawa. Na mimi nashukuru wale wote ambao wameandikwa kazi hapa. Jambo ambalo nataka tushughulikie pia Mheshimiwa Rais are the former employees of Mumias Sugar. Najua tuko na former employees almost 900 of them. Tuko na arrears zao almost 1.5 billion Kenya shillings. Swala hilo tukitatua, Mumias will not be the same again. Na mimi najua hawa wakulima watakuunga mkono 100% mwaka wa 2027. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana vile umetilia mkazo shughuli ya maendeleo hapa Kakamega. Ulikuja kule Bukhungu ukafanya ile kitu, na mimi najua once the national government takes over Bukhungu, Kakamega County mwaka wa 2027 we are going to host the African Cup of Nations. Na pia mambo ya level 6 hospital, Mheshimiwa Rais, Ningependa kukumbusha ya kwamba hiyo hospitali yetu ikikamilika, we are going to employ over 3,000 people from Kakamega County. That is also one of our economic projects hapa Kakamega ambayo nakuomba uweze kutilia mkazo. Na sisi tumesema hapa Kakamega tutatembea na wewe bega kwa bega, kwa sababu maendeleo ambayo unatufanyia hapa, sisi tunasema ya kwamba tunaenda kukusupport. Na huku mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana haswa hapa Kakamega vile umekuwa campaign manager wa Raila Amolo Odinga. Tunajua hiyo ni project yako, na sisi kama wana Kakamega na viongozi wa ODM tunakushukuru, na tuko na imani ya kwamba mwezi ujao tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu, the next African Union Commission Chair atakuwa Raila Amolo Odinga. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo, na mimi nataka kuhakikishia kwamba magovernors wote wa mkoa wa Magharibi tumesema we are going to support your agenda, kwa sababu serikali kuu na serikali ya ugatuzi, we are serving the same people. We are not going to disappoint you. Na bandu banje ba Mumias, ndenye babolera mbu rais wefu ali ano abarerere bona rere sharere tawe, abore mbazo khurere mbu lalera nomba shalerere tawe, abore mbazo khurere imbeko lere mba shalerere tawe. Lano ndenyire abandu banje ba Mumias, ndenye khulola mbu mulema nde rais wefu. Lekha endole khumikhono wale ambao watasimama na rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya wakati, siku ya leo ni siku yako, na ningependa kumkaribisha kiongozi wetu. Najua viongozi wengine watanena baadaye. Ulikuwa umeelekeza ya kwamba nimkaribishe waziri wa kilimo ili akuja anene machache, alafu waziri wa kilimo atamkaribisha deputy president ambaye atakaribisha wewe, alafu itifaki zingine zitafuata baadaye. Hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ningependa kumkaribisha waziri wetu wa